Walimu wanajiongeza, wanatangulia mbele, wanaweza kutusaidia sisi kuweza kupata matokeo mazuri hata kabla hatujafika kule ambako tungependa kufika katika uwekezaji. Haya mageuzi ya elimu tunasema yanahitaji vitu saba. Tulisema tunahitaji kuangalia sera, tushamaliza. Baada ya sera, sheria, tumeanza kazi. Baada ya sheria, mitaala, kazi inafanyika. Tunahitaji kuwa na walimu, wakufunzi, wahadhiri wa kutosha, tunaendelea. Tunahitaji ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, hiyo kazi muhimu. Tunahitaji kuwa na miundombinu mizuri, kazi hiyo inaendelea. Tunahitaji kuwa na vitendea kazi na kadhalika. Hatuwezi kuacha kimoja tukadhani tutafika. Lakini ninachofurahi na kupongeza ni jinsi tunavyoona walimu katika mazingira aina mbalimbali wanajitahidi sana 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 kuwa wabunifu, kuweza kuwafundisha watoto wetu hata kabla hatujafika katika safari ile ya kuboresha mazingira. Walimu, hongereni sana na asanteni sana. Weka masomo ya sayansi humo ndani tumeweka na wanaosoma Kiswahili na lugha nyingine ya kimataifa, ili tuhakikishe kwamba vijana wetu wanamudu Kiswahili, wanamudu Kifaransa, wanamudu lugha nyingine kwa ajili ya kwenda kuwa wakalimani wakati ambapo tunataka Kiswahili kweli kweli kiwe lugha ya dunia inayozungumzwa mpaka kwenye Umoja wa Mataifa. Tusipoweza kuwafundisha vya kutosha, tukawa na wakalimani wa kutosha, atakayefanya kazi hiyo ni nani? Kwa hiyo ufundishaji wa Kiswahili kwa kweli tumeimprove kwenye mitaala. Sasa hivi tumeangalia njia bora zaidi ya kufundisha lugha Kiingereza na hata Kiswahili. Na Kiingereza tunaangalia zaidi namna ya kukizungumza, kukielewa kabla ya kuanza kuhangaika sana na kanuni za lugha hiyo. Na tunaanza sasa hivi kuanzia darasa la kwanza. Na vile vile kama ambavyo ni muhimu ili tuweze kukuza Kiswahili, tunahitaji Kiingereza, na Kiingereza kizuri kama cha yule mwalimu kutoka Lindi au yule mwalimu mwingine kutoka Arusha yuko hapa naye. Hongereni, hongereni sana. Na nyie ni kielelezo tu cha kwamba hapa tuko na watu mahiri, watu murwa, walimu wazuri sana. Wote tumewasikiliza, tunatizamana, tunasema mbona watu wanasema tuna boronga Kiingereza? Kumbe tunao walimu hao. Hongereni, tumefurahia sana. Kwa hiyo sisi katika sera yetu sasa hivi tunaongeza hata masomo mengine, lugha nyingine za kujifunza. Kiswahili lazima kwenda mbele, Kiingereza lazima kwenda mbele, lakini kuna masomo mengine ambayo kwa hiari na patapokuwa na mwalimu wa kufundisha, tutaanza kufundisha vile vile kuanzia shule ya msingi kama somo la kujichagulia kwa hiari yako. Somo la Kifaransa, Kichina, Kiarabu. Haya masomo tutajitahidi kupata walimu wengi zaidi, shule nyingi ziweze kutoa. Na huko mbele ya safari tutaona tutaongeza masomo gani kwa ajili ya kujiendeleza, kwa sababu lugha ni muhimu sana. Na narudia tena, hata kama tunakipenda sana Kiswahili, hatutamudu kukisambaza duniani kama hatutajifunza Kiingereza vizuri na lugha nyingine, Kispaniola, Kitaliano, Kiarabu, Kirusi, kwa sababu nchi hii ndio inatakiwa itoe wakalimani wengi zaidi ambao watasababisha matumizi ya Kiswahili katika mikutano mbalimbali ya dunia iweze.
Walitathmini ufundishaji na kuteua washiriki bora 10 ambao katika hafla hii ya leo utawatunuku zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyoona mpambano ulikuwa ni mkubwa. Tulianza na video takriban 3000 na kitu, tukaja kuishia na video 21, lakini leo tutakuwa na washindi 10 ambao walifanya ufundishaji wa ana kwa ana mbele ya majaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi watakaopatikana leo watapewa zawadi ya fedha taslim na vyeti. Aidha, video zao zitarekodiwa katika studio za Taasisi ya Elimu Tanzania na kupakiwa katika mfumo wa kidijiti unaoitwa Learning Management System, yani LMS. Zawadi za fedha kwa washindi wa shindano hili ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2.5, mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2, mshindi wa 4 hadi wa 10 watapata 500,000, na mshindi wa 10 hadi wa 11 watapata shilingi 100,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya kutathmini video hizi Iliongozwa kwa misingi ya weledi na usiri mkubwa ili kutenda haki kwa washiriki wote. Majaji katika shindano hili hawakujuana. Katika hatua zote kuanzia hatua ya halmashauri, majaji waliofanya tathmini hawakujuana. Vile vile kazi hii iliongozwa na vigezo mbalimbali ikiwemo ubora wa video, maudhui kuakisi stadi za lugha husika, uwasilishaji wa somo na umakini wa mwalimu katika ufundishaji. Kila video ilitathminiwa na kupewa alama, kisha secretariat ilitafuta wastani kulingana na idadi ya majaji, na hatimaye video yenye alama ya juu ndiyo iliyoteuliwa kuendelea na shindano katika tathmini iliyofuata. Hali hii iliondoa kabisa uwezekano wa kuwepo kwa upendeleo wa namna yoyote. Uzingativu wa miiko ya kazi katika shindano hili unathibitisha kuhusu uhalali na udhibiti wa matokeo ya tathmini.
Tanzania, mimi ni Jennifer Chua, ninatokea shule ya msingi Enaboishu Primary School, shule ambayo iko kata ya Lorien katika halmashauri ya Arusha. Ninayo furaha sana katika siku ya leo katika hafla ya utoaji tuzo kwa walimu wanaofundisha somo la Kiingereza kwa shule za msingi Tanzania bara. Ninayo heshima kusimama hapa na kuambia umma wa Tanzania ya kwamba nimekuwa mshindi wa kwanza katika shindano hili. Asante sana Mama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake zote ambazo amekuwa akishirikiana na sisi walimu tangu katika ngazi ya shule hadi kufikia taifa. Kama mshindi wa kwanza katika shindano hili ambalo limefanyika mwaka 2024 siku ya leo, nina wito mmoja kwa walimu wenzangu kwamba juhudi zinalipa. Yaani cha kwanza ni kujiimarisha, kujifunza zaidi, lakini pia kuwa na kuamini kile ambacho unakifanya. Zaidi sana ni ubunifu usiokoma, yani kuwa na ubunifu wa kila eneo, wa kila wakati bila kukata tamaa. Na kingine ni kuendeleza mafunzo ya walimu kazini kama tunavyoyafahamu kwa jina la MEWAKA, ambayo hasa ndio kiini cha mafanikio yangu haya ya leo.
Napenda kuwashauri walimu wenzangu kujitahidi kuwa wabunifu katika ufundishaji, kutokufanya ufundishaji wa mazoea na kuichukulia career ya elimu kama kazi na sio kuifanya kwa mazoea. Pia napenda kuwashukuru watu wa program ya MEWAKA, mafunzo endelevu kazini, yamechangia kwa kiasi kikubwa kwa sisi kufika katika stage hii, kwani kupitia mafunzo ya walimu kazini tumeweza kujengewa uwezo wa kujiamini, kuthubutu na kufanya. Katika kazi ya ualimu ina changamoto kutokana na mazingira mengi ya ufundishaji ya hususan ni vijijini, lakini unapokuwa na ile self motivation inakusaidia wewe kufanya vitu vingi na vizuri zaidi kabla ya kufikia motivation zingine. Nadhani self motivation kwa mwalimu mwenyewe binafsi ndio siri ya mafanikio.